Ndugu zangu ambao mnanifuatia katika kipindi cha Morning Light kila siku kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii tena asubuhi ya leo kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema kwetu, na siku ya leo tena yuko mahali hapo Bwana ili kwamba aweze kudhihirisha wema wake kwetu na uaminifu wake, kwa sababu ametupatia siku nyingine njema kabisa, siku ambayo ni siku ya baraka, siku ambayo ni siku ambayo tunaamini ya kwamba tutaona mkono wa Mungu kwa viwango visiokuwa vya kawaida kabisa. Nami najua kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, kwa tayari kwa ajili ya kutuandaa kupokea kitu cha kimungu na kutuandaa tena kwa ajili ya siku ndefu, siku nzima ambayo iko mbele yetu. Na naomba niombe tukapate kwenda kulipokea neno la Mungu la asubuhi ya leo na la kutuongoza katika siku hii ya leo. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Yesu Kristo Mnazareti, moyo wangu unazo shukrani nyingi sana kwa sababu umetupa neema tena katika siku ya leo, tayari kwa ajili ya kusikia na kupokea kutoka kwako kama ambavyo imekupendeza kusema nasi na kama ambavyo imekupendeza kutupa nafasi ya kuiona siku nyingine tena. Nami naomba nikurudishie wewe sifa na utukufu na shukrani kwa sababu matendo yako ni makuu na uaminifu wako ni wa vizazi hata vizazi. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kunitumia tena kwa kuniwekea ujumbe kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu. Baba anasema asante na kushukuru. Amen. Ndugu zangu, nataka tusome katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13, nitasoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, alifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kusema katika asubuhi ya leo unasema kwamba usiridhike na ushindi nusu, au usiridhike kwa ushindi nusu, ushindi usio kamili. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba maisha yote tunayoishi katika safari ya imani yamejaa ushindi, lakini pia yamejaa vita. Bwana wetu Yesu asifiwe. Yamejaa ushindi, lakini pia yamejaa vita au yamejaa upinzani. Ndani mwake kuna upinzani, kuna ugumu, kuna kuwekwa kwa vikwazo mbele yetu katika masuala kadha wa kadha ya kiimani. Nami nataka katika asubuhi ya leo nikutazamishe habari hii ya mtu huyu wa Mungu ambaye alikuwa Elisha. Fundisho alimfundisha mfalme wa Israeli Yehoashi. Fundisho hili laweza kufanyika ni fundisho kwetu wote kwa maneno haya aliyosema. Mfalme wa Israeli alikuwa katika nyakati ambazo Shamu ilikuwa tishio. Shamu au nchi ya Shamu ilikuwa inafanya vita naye, na inaonekana wazi ya kwamba uwezo wa kijeshi wa Israeli katika kipindi hicho haukuwa mkubwa ukilinganisha na uwezo wa majeshi ya Shamu. Na kwa sababu hiyo kuwepo kwa Elisha mtumishi wa Mungu kulisaidia sana Israeli kuendelea kuwa salama, kwa sababu Elisha alikuwa ni mtu ambaye anaona katika roho, na kwa hiyo kila ambalo mfalme wa Shamu alikuwa akipanga pamoja na majeshi yake kulitekeleza dhidi ya taifa la Israeli, alikuwa Elisha analiona katika roho na anatoa tahadhari kwa mfalme wa Israeli ili ya kwamba tahadhari zichukuliwe na Mara nyingi walishinda vita si kwa sababu walikuwa na nguvu za kijeshi, lakini kwa sababu walikuwa na taarifa za awali ya namna vita inavyokuja, na inakuja kupitia wapi na inakuja kwa mbinu zipi. Kwa hiyo ushindi wa Israeli katika miaka hiyo dhidi ya Shamu haukutegemea nguvu za kijeshi, ulitegemea nabii wa Mungu, ulitegemea sana neno la Elisha. Na mimi nataka niwaambie Wakristo wote mnaonisikiliza, wengi wenu au wengi wetu wakati mwingine tunashindwa si kwa sababu nyingine, tunashindwa kwa sababu tunaamini ya kwamba tunaweza tukapata ushindi kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Hatujui nafasi ya nabii aliyepo katikati yetu. Naposema nabii aliyepo katikati yetu, nazungumza habari ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametupatia kuwa ndio kiongozi wetu, anayetupa mambo ya rohoni, anayetuongoza katika njia za Mungu, anayetuongoza katika mapito tunayotakiwa kupita katika namna zote za maisha yetu. Wengi sana kushindwa kwao kunatokea hapo, hawasikilizi na wala hawatafuti neno linalotoka katika kinywa cha mchungaji wao au kiongozi wao wa kiroho katika maeneo ya maisha yao, ndoa zao, biashara zao, masomo yao, afya zao na mambo mengine mengi yanayohusu maisha yao. Watu wa Israeli walishinda vita katika nyakati za Elisha si kwa sababu wanajeshi na nguvu, lakini walikuwa na shinda kwa sababu katikati yao kulikuwa na neno la kinabii linalotoka katika kinywa cha nabii wa Mungu Elisha. Ndiye aliwapa njia kupita, ndiye aliwapa mbinu za kutumia, ndiye aliwapa uongozi, ndiye aliyejua aliyekuwa akiwapatia hata adui anakujaje, anakuja kwa mbinu ipi na wanamkabili namna gani. Na hilo jambo liliamini sana, na nyakati zote walipata ushindi kwa sababu kila wakati walikuwa wamefungua macho kusikiliza Elisha anasemaje. Kila wakati waliangalia usalama wao kwa kusikia, kwa kujiweka katika hali ya kusikia Elisha atasemaje leo. Kukicha siku nyingine tena wanajiandaa tayari kusikiliza Elisha leo atasemaje kwa habari ya usalama wa nchi, kwa habari ya mafanikio ya nchi, Elisha anasemaje kwa habari ya ushindi dhidi ya adui. Na katika kipindi hicho chote walikuwa wanapata ushindi kamili, a total victory. Walikuwa wanapata ushindi kamili nyakati zote, si kwa sababu ya nguvu ya jeshi lao, lakini kwa sababu ya neno linalowaongoza kuwapeleka kwenye ushindi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Zipo hata nyakati mfalme wa Israeli pamoja na mfalme wa Yuda na Edomu walifika jangwani, wanakwenda kupigana na Moabu, wakajikuta wako katika jangwa, wakakosa maji siku 7, wakahangaika, wakadhoofika. Lakini baadaye Yehoshafati akamwambia, kwani hakuna mtu ana neno la Mungu ambalo laweza kutupa ushindi, ambalo laweza kutupigania dhidi ya Moabu, lakini pia laweza kutuvusha hatari ya jangwa hili ambalo lina kiu na tunaweza kufa kwa sababu wote tumedhoofika. Watu wakamwambia, yuko Elisha mwana wa Shafati, yule aliyekuwa akimimina maji katika mikono ya Eliya. Mtu huyo analo neno la Bwana. Yehoshafati akasema, bila shaka huyo analo neno la Bwana. Kwa hiyo wakamwita, akasema neno la Bwana. Neno rahisi sana, lakini lenye ushindi mkubwa sana. Wakati mwingine maneno ya watumishi wa Mungu hayafanani na ukubwa wa vita tuliona na namna tunavyoiona kwa macho. Ndio maana wengine hawazingatii maneno ya watumishi wa Mungu, kwa sababu maneno ya watumishi wa Mungu ni maneno ya imani zaidi, na watu wengine wanaangalia uhalisia wanachoona kwa macho. Ndio maana kushindwa kunakuwa kukubwa sana, kwa sababu wanakuwa na hali fulani ya kuangalia kuliko kusikia. Na kwa sababu hiyo watu wakijiweka kwenye namna ya kuangalia kuliko kusikia, naomba hilo unielewe vizuri. Watu wanashindwa kwa sababu ya kuangalia kuliko kusikia. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kusikia kunasababisha imani, kuangalia hakusababishi imani. Kuangalia kunaleta mashaka. Petro alisikia neno la Bwana likimwambia njoo juu ya maji, akalisikia na akatembea. Lakini maneno ya Biblia inasema tena baadaye akaangalia akaona upepo.
Kuangalia siku zote kunaleta mashaka, lakini kusikia kunaleta imani. Imani huja kwa kusikia, lakini kutazama huleta mashaka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wakaangalia lakini Yehoshafat akasema tunahitaji si kuangalia, tunahitaji kusikia. Tunahitaji mtu anaweza kutuambia neno la Mungu, tusikie na si kuangalia mazingira na hali. Basi akaja Elisha akawaambia, jazeni mahandaki, bonde hili lote lijazeni mahandaki. Wakasikia, wakajaza mahandaki, wakachimba mahandaki bonde zima, wakachimba mahandaki, likajaa mahandaki. Walipomaliza kuchimba mahandaki wakapumzika tu, kwa sababu hawaendi kwa kuona sasa, wanaenda kwa kusikia, maana kusikia huzaa imani. Kwa hiyo sasa wana imani inayokuja kwa kusikia, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani na si kwa kuona, ndivyo maandiko yanavyosema. Twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa hiyo wakafanya jambo la imani, wakatulia, wameshachimba mahandaki. Walipoangalia asubuhi, bonde zima limejaa maji, hakuna mvua imenyesha wala hakuna upepo umeleta mvua, lakini kuna bonde limeshajaa maji tayari. Jina la Kristo Yesu na libarikiwe. Wakati bonde limejaa maji, ndipo walipopatia ushindi, maana wao walikunywa na farasi wao wakanywa, wakapata nguvu. Maadui walipokuja wao hawakunywa, bali waliona damu, wakadhani maadui wao wamekwisha kuuana, wakaja ili wateke nyara, kumbe wanatekwa wao. Ni jambo la muhimu sana unapojua siri hizi, baadaye wewe unakuwa mteka watekaji. Watu wanaokuja wakuteke wewe, wewe unawateka wao. Ndicho kitu kinachotokea unapojifunza. Kwa nazungumza a total victory, a total victory comes that way. Ushindi kamili unakuja kwa njia hiyo. Lakini mfalme siku hiyo ameona nabii anaelekea kufa, ni mgonjwa, akaja kumlilia. Hakumlilia kwa sababu anampenda wala anamhurumia, wala kwa sababu anaona sasa huyu mtu wa Mungu atakufa. Alikuwa anakuja kumlilia kwa sababu alikuwa anajua huyu akifa na mimi nakufa, kwa sababu nitapigwa tu na Washami. Ndicho kilichomuliza. Hakulia kwa sababu Elisha anakufa, alilia kwa sababu yeye anakufa baada ya kifo cha Elisha. Ndicho kilichokuja kumliza pale, na Elisha akamjua kinachomliza, akamwambia okay, pamoja na yote na kulia kwako, hebu tulia, nyamaza. Swala si kulia, kulia hakuna majibu. Chukua mshale, fungua dirisha la mashariki, elekeza mshale huko. Halafu Elisha akaweka mkono wake juu ya mkono wa mfalme, akamwambia piga, akapiga. Halafu akasema huu ni mshale wa kushinda Washami, utawashinda Washami, utawapiga katika Afeki mpaka utawaangamiza Afeki. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini baadaye akamwambia piga, we need a total victory. Sio ushindi wa Afeki peke yake, katika bonde la Afeki utawashinda sawa, kwa huo mshale mmoja unaoitwa mshale wa kushinda Washami. Lakini hawaji kupitia Afeki peke yake, na vita vya Washami havitakuja katika eneo moja tu la Afeki. Maana yake ni kwamba unatakiwa kuwashinda katika kona zote, katika direction yote watakaokuja nayo. Wakija kutokea direction ya Yordani uwapige bado, wakija kutoka direction ya Kinerethi uwapige, popote na uelekeo wote watakaokuja nao uwapige. Na hii inahitaji approach nyingine, inahitaji utaratibu mwingine, inahitaji mbinu nyingine. Akamwambia chukua mishale, alafu inamisha kwenye nchi, anza kupiga. Zamu hiyo hakumwambia piga mara ngapi, akamwambia piga. Akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akapiga mara ya tatu, halafu akaacha. Elisha akamkasirikia sana, akamwambia okay, umepiga mara tatu, na kupiga mara tatu maana yake ni kushinda mara tatu. Baada ya hapo utaanza kuwa unashindwa, maana yake unapata a partial victory, unapata ushindi usiokamilika. Partial victory, unapata ushindi ambao si kamili. Unakwenda kupokea ushindi sawa, lakini ushindi wako hautakuwa ushindi kamili. Na kuna watu wana ushindi si ushindi kamili. Wanajaribu kushinda dhambi, hawashindi ushindi kamili. Wanajaribu kushinda uchoyo, hawashindi ushindi kamili. Wanajaribu kushinda uvivu wa kuabudu au kutokuabudu, hawapati ushindi kamili. Wanajaribu kushinda ushindi wa kukosa shukurani kwa Mungu au kwa watu wa shukurani kwa Mungu, wanapata ushindi, hawapati ushindi kamili. Kila aina ya ushindi ni nusu nusu. Ushindi wa tabia za mwilini, wanajaribu kujitahidi kwa kiroho washinde ushindi wa tabia za kimwili, lakini hawapati ushindi kamili. Bado tabia za kimwili zinaenda kuwasogelea. Wanajaribu kutafuta kushinda magonjwa, lakini hawapati ushindi kamili. Wanajaribu kushinda hali ya kutokuwa watoaji au kuwa watoaji, wanajaribu lakini hawapati ushindi kamili. Hawapati ushindi kamili kwa sababu ushindi kamili unahitaji mwendelezo, unahitaji kupiga na kupiga na kupiga na kupiga na kupiga na kuendelea kupiga mpaka uangamize roho ya uchoyo, mpaka uangamize roho ya kutokuamini, mpaka uangamize roho ya magonjwa, mpaka uangamize roho ya mashaka, mpaka uangamize roho ya kutokuabudu, mpaka uangamize roho ya kutokuomba, mpaka uangamize roho ya kutokumpenda Mungu. Unapiga, unapiga, unapiga mpaka unafikia level ya ushindi kamili. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, maombi yangu kwa ajili ya kila moja katika asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kuingia katika viwango vya kupokea ushindi kamili katika kila eneo ambalo umekuwa unapambana, lakini unapata ushindi nusu au ushindi usiokamilika. Mungu akupe neema ya kuwa na ushindi kamili katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya wote waliofuatilia program asubuhi ya leo. Mimi nakushukuru kwa sababu ya kile ambacho tayari umekwisha kurelease kwa ajili yao, umeachilia na watu wako wanakwenda kupokea kubarikiwa kwingi, kwa sababu wanapopata ushindi kamili wanapata kushinda pia, wanapata level kubwa ya kutembea na wewe na kubarikiwa na wewe kila moja, katika jina la Yesu. Naomba siku hii iwe siku ya baraka na watu watembea katika kanuni hii kama ambavyo umesema nasi, katika jina la Yesu. Baba anasema asante na kushukuru. Amen, amen.